Acha nifurahi na pombe yangu. Mama yeye, mama yangu acha nipige pombe mpaka siku ya mwisho. Ah, woo, mama yangu we, eh, eh. Eh, Salama.
Habari bwana. Kwema?
Ndiyo.
Ese?
Wewe ndio umeingia katika hiki kijiji, si ndio?
Bila shaka.
Eh,
Mbona upo katika hali hiyo ndugu yangu? Shida nini?
Ni maisha.
Maisha mfanyaje?
Wewe ndio mchungaji?
Ndiyo, mimi ni mchungaji.
Ah, pole sana, umeingia katika hiki kijiji.
Mm-hmm.
Eh, Eh,
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Yesu anawapenda watu kama nyie.
Yesu nani huyu?
Yesu Mwokozi anawapenda. Unajua Yesu anaweza kubadilisha mfumo wa maisha yako na kukufanya uwe mpya kabisa kama utaruhusu moyo wako Yesu aingie ndani.
Eh, Mm.
Mm.
Unaruhusu vipi moyo aingie binadamu? Mm.
Wewe makazi yako ni wapi? Nyumbani kwako ni wapi?
Pale nyuma pale kuna
Sasa hii ni nini? Hii ni nini?
Hii Mm.
Mm.
Ninazo nyingi.
Mimi nafikiri Nafikiri sikiliza. Nitapanga muda ukiwa vizuri nitakuja kwenu. Unaitwa nani?
Naitwa mimi Yuda. Yuda.
Yuda.
Yuda.
Sawa, nitakuja kwenu ili niweze kuzungumza na wewe vizuri zaidi. Sasa naenda hapo mara moja, ila Yuda ni jina maarufu kwa hapa.
Eh, ukifika kijiweni pa uliza Yuda mpiga pombe katika hiki kijiji.
Mm-hmm.
Hebu shika.
Ah, basi sawa, inatosha. Sasa nitakutafuta.
Mm.
Sawa sawa.
Sawa.
Ah,
Tembea sasa, enenda tembea. Jamani, huyu naye huyu kakosa kazi, jamani, mimi watu wanakosa kazi wanakuja kudanganya watu eti Yesu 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 Yesu. We Yesu kutoka wapi?
Na mchungaji, tangia mmefika mmekuwa wakombozi katika kijiji chetu, maana wachawi walikuwa ni wengi sana.
Kwa hiyo kijiji hiki kilikuwa na uchawi sana au wachawi wapo wengi?
Ni wachawi wapo wengi, ila tangia mmefika namshukuru Mungu kidogo na amani.
Lakini ni jambo la kumshukuru Mungu. Tena Mungu bado atafanya mambo makubwa mno. Tena yani hiki kijiji mbona kinaenda kufunguliwa na kitakombolewa na watu wengi watamwamini Mungu na watu watamjua Mungu.